Ewe ndugu yangu, unataka kujua kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma? Hal ataka hadithu Musa, je, umesikia habari ya kuhusu Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, alivyoitwa na Mola wake katika mlima mtukufu wa Tuwa. Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika Firaun amevuka mipaka. Kwani Allah alikuwa na uwezo wa kumwadhibu pale kwa pale Firaun, lakini Allah alivyokuwa na upendo kwa waja wake akamtuma Musa kwa ajili ya kwenda kumnasihi, kumpa nasaha ili arudi kwa Allah aepukane na moto. Lakini Firaun hakumsikiliza Musa, ndo Allah akamwangamiza kutokana letea mjumbe akamnasihi, lakini hakumsikiliza. Nabii Adam alayhi salatu wassalam na mkewe Hawa walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa hawajui njia gani ya kumwomba Allah msamaha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawafundisha. Baadaye wakamuomba Allah, Allah akawasamehe. Uta picha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unamkosea, baadaye anakufundisha, baadaye unamuomba.